Karibu tena katika kipindi Siasa za Kanda. Leo tunajadili elimu ya juu katika mataifa ya Afrika. Tumejikita zaidi katika Afrika Mashariki na tuna washirika kadha wa kadha katika mjadala huu. Tunaye Bwana Ruben Ndimbo ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kule Tanzania, chuo kishirikishi. Karibu sana. Alafu hapa katika studio za Nairobi tunaye Dr. Juma Mukhwana ambaye aliwahi kuwa naibu katibu katika ile tume ya vyuo vikuu nchini Kenya, na amefanya utafiti mwingi kuhusiana na swala hilo la elimu ya juu. Tunaye Profesa Ipara Odeo Isaac ambaye ni mhadhiri na vile vile naibu chansela wa chuo kikuu cha Kibabii Magharibi mwa Kenya. Hali kadhalika tunaye Bi Aida Mtonye ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo kule Uganda. Karibuni tena. Bwana Ndimbo, wewe umeingia, Ndimbo umeingia kama tumejadili kwa kina kuhusiana na masuala kadha ya elimu, lakini nilitaka kufahamu wanafunzi wanapomaliza masomo yao katika vyuo vikuu kule Tanzania, je, nafasi za kazi zipo kwa kiasi gani? Kwamba je, ni idadi kubwa wanapata kazi ama wanakosa kazi? Labda utupe tathmini hiyo kwa ufupi.
Asante sana, asante sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Bwana Ruben Ndimbo kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam au wanaita Dar es Salaam University College of Education DUCE, ambao ni karibu na uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Kama ulivyosema, vyuo vikuu mara nyingi mwajiri wao wa kwanza wanaomtarajia ni serikali na mwajiri wao wa pili ni sekta binafsi. Sasa tukizungumzia kwa upande wa serikali, kwa kiwango cha kutosha kabisa, vijana kwa sasa hivi uwezekano wa kupata ajira moja kwa moja serikalini unapungua, kwa sababu uwezo pia wa serikali wa kuweza kuwaajiri wanafunzi wote wa vyuo vikuu kwa mara moja unakuwa ni mgumu kwa sasa, na kwa namna ya pekee kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa serikali kuweza kutoa mazingira rafiki kwa ajili ya sekta binafsi kuweza kuajiri vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu, na kwa namna ya pekee kabisa kuweza kuwawezesha hawa vijana ni kuweza kuwa na vijana ambao wanakuwa na mtizamo wa kumaliza vyuo vikuu na kwenda kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tukitarajia kama serikali inaweza ikaajiri vijana wote waliomaliza chuo kikuu. Kwa sasa hivi hali si njema. Tukitaka serikali tuajiri, tunasema hali si nzuri, kwa sababu kwa mfano kwa vijana tu ambao kwa Tanzania ambao wamemaliza elimu ya ualimu, education, ambao ni walimu, kwa muda wa miaka miwili kama sio mitatu iliyopita serikali haijawaajiri, na kwa mwaka huu imetangaza ajira za wengine ambao ni kati ya hao wachache, lakini wengi bado wako mtaani. Lakini kwa namna pekee kama nilivyosema, wengi pamoja na kumaliza vyuo vikuu tunawatarajia wawe na uwezo wa kujiajiri wenyewe na kuelekea katika sekta binafsi ambao kwa kiwango kikubwa inaisaidia serikali kuweza kuajiri vijana wengine. Lakini kama serikali, ukweli uliopo ni kwamba ni ngumu kwa serikali kuajiri wanafunzi wote ambao wanamaliza vyuo vikuu kwa mara moja.
Pamoja na hilo, je, kuna hili swala la wanafunzi ambao wamefuzu kutoka katika vyuo vikuu vya Tanzania kutafuta kazi katika mataifa jirani kama vile Uganda, Kenya, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Rwanda na Burundi?
Naam. Naam. Tulifurahishwa pia na tamko la rais wa serikali ya Kenya, Mheshimiwa Kenyatta, ambapo alifungua milango kwa ajili ya kuruhusu vijana kutoka mataifa mengine ya Afrika Mashariki kuenda kufanya kazi kwa masharti au kwa kutokuwa na, kwa masharti nafuu au kwa kutokuwepo kwa masharti ya wageni kutoka nje. Nafikiri hiyo pia itaongeza changamoto na nafasi pia kwa wale ambao wanakuwa na uwezo wa kutosha na kuweza kufikia yale mahitaji ya serikali nyinginezo. Kwa hiyo mimi nafikiri Hiyo pia inaweza kwa kiwango fulani inaweza ikaongeza nafasi kwa wale ambao wanakuwa wanafanya vizuri zaidi, ingawa pia unaweza ukakuta pamoja na kufungua milango kwa nchi kama Kenya, sina uhakika kama serikali ya Kenya inaweza pia ikaajiri wanafunzi wote wa vyuo vikuu wa Kenya mpaka nafasi zikabaki, ambapo wakahitaji pia wanafunzi kutoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo kama ilivyo kwa Tanzania, naamini Afrika Mashariki nchi tunakuwa na matatizo yanayofanana. Wakati tunafungua milango ya kutaka wengine waje kufanya kazi, bado tuna changamoto pia kama serikali kuweza kuajiri vijana ambao wapo katika serikali zetu pia. Kwa hiyo ninaamini milango itafunguka, watakaopata kazi watakuwepo, lakini pia bado tatizo nitaliona litaendelea kuwepo endapo tutaendelea kutegemea serikali kama ni mwajiri wetu mkuu, mwajiri wetu namba moja.
Naam, asante sana. Turudi kwako Dr. Juma. Kuna kozi zingine ambazo wanafunzi ni wachache sana katika vyuo vikuu na pia wahadhiri ni wachache. Kwa mfano kozi za uhandisi, masuala ya teknolojia na mambo kama hayo. Je, kama taifa tumejiweka katika hali kuhakikisha kwamba kila kozi inapoanzishwa kunakuwa na wahadhiri wa kutosha ili wakidhi mahitaji ya nchi?
Asante. Vile kulingana na ile research ambayo tumefanya, tumepata ya kwamba ukiangalia kama Kenya, ukichukua wanafunzi wote ambao wako katika vyuo vikuu, karibu 74% wako kwa programs tatu. So utapata wako kwa hii inaitwa Bachelor of Education Arts, walimu, tuna Bachelor of Sociology, Anthropology, na pia wako kwa Bachelor of Business Management. So ukichukua hizo course tatu katika Kenya mzima, unapata wanachukua 70% ya wanafunzi wote. Na ukiangalia economy inataka nini, kwa sababu tulienda kuongea na wale watu ambao wanaendesha hii uchumi. Uchumi hii inataka hasa kwa sababu ya mambo ya devolution na kudevolve mambo ya afya, hatuna madaktari. So tunapata ya kwamba ingawa tuna mtu amesomea kitu ingine hana kazi, lakini yule mtu ambaye amefanyia nursing ama clinical ama medicine ama daktari, hatuna wa kutosha. Na pia madaktari wengi wanapata nafasi huko nje, Lesotho, wanapata Botswana, South Africa, Namibia. So unapata hatuna madaktari wa kutosha. Alafu tunakuja kwa mambo ya engineering, ya kwamba saa hii hata ukitaka kuanza shule mpya, faculty mpya ya engineering katika hii Kenya haiwezekani kwa sababu hatuna wahadhiri wa kutosha. Saa hii ukiona engineering mingi ambayo inafanywa Kenya, hii kujenga barabara na nyumba inafanywa na wa Chinese, ni watu kutoka nje. So kwa sababu sisi wenyewe hatujitosheleshi. So tuna area ya engineering, tuna area ya ICT, tuna area ya medicine na area kama hizo science, mathematics ambayo tuko na shida. Lakini shida kubwa bwana,
Lakini hesabu ni ngumu, sio?
but shida kubwa ambayo tuko nayo hapa, nikifuatilia yale ndugu yangu wa Dar es Salaam anasema, ukiangalia ulimwengu yote, kazi zilipatikana wakati tulipata ile kitu inaitwa industrial revolution. Tulipata industries, unajua industry moja inaweza chukua watu 5,000, 6,000. Tabu ambayo tuko nayo Afrika, kwa sababu ukiona tunaanza na ile ukulima peasant, alafu tunaenda industrial revolution, alafu tunakuja ile tunaita service sector.
Pole pole.
So ukifuata Europe, America, China, India, walifuata hiyo mtindo. Unaanza kwa ukulima, unaenda kwa industry, alafu unaenda kwa service sector. Afrika ile shida tuko nayo, tumeruka step, tumetoka kwa peasant farming to service sector. So hatuna industry. Na ukiongea industry katika Afrika, watu wengi wanaangalia serikali. Industry inajengwa na watu binafsi. So shida ambayo tuko nayo kwa kupata nafasi za vijana ni ya kwamba hatuna industrialization. Ile industry viwanda, ile viwanda ukiangalia ile viwanda ya Kenya, ile Mumias Sugar, Nzoia, hii viwanda ni miaka 30.
Hatuna viwanda.
Na tangu wakati huo hatujengi viwanda. So kama tuna kitu lazima tufanye katika East Africa na Kenya na wengine, ni kwa sababu tunanunua vitu vingi kutoka nje. Tujenge industry zetu ili tuweze kuleta vijana wetu waingie wapate kazi.
No.
Profesa Ipara, kuna hili swala la umesema mnapokea wanafunzi kutoka hata mataifa ya nje. Mnatumia vigezo gani kuhakikisha kwamba zile stakabadhi ambazo wanatumia kujiunga na vyuo vyenyu ni stakabadhi halali, si stakabadhi gushi? Alafu utatuambia baadaye ni kwa nini hii shahada ya uzamifu kwa maana ya PhD mara nyingi watu wanapenda kwenda nje. Kwa nini vyuo vyetu havishughulikii sana? Kwa nini idadi kubwa ya watu wanataka kukimbia nje?
Naam, kwanza kabisa ni kuwa tunaitegemea Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu kutusaidia kukagua vyeti hivyo, na tume hiyo ina orodha ya vyuo vikuu ambavyo vinatoa shahada zinazoaminika. Kwa hivyo hilo pia linatusaidia. Senate pia yenyewe imeweka vigezo ambavyo lazima viangaliwe. Haitoshi tu kuangalia cheti cha shahada, lakini pia tunaangalia maelezo ya matokeo ya mwanafunzi katika masomo mbalimbali kuanzia kule nyuma mpaka anapohitimu. Ni jambo ambalo halifanywi kwa pupa, linafanywa kwa utaratibu na kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu ikitokea kwamba chuo kimempa nafasi mwanafunzi ambaye hastahili, jambo hilo unajua linatisha sifa ya chuo na ni jambo ambalo si zuri. Kwa upande wa wasomi wetu kupenda kutoka nje, sijui kama ni kweli, kwa sababu najua wengi sana wamefanya shahada zao, wamesomea shahada zao za PhD humu nchini. Mimi nimesomea shahada yangu ya PhD humu nchini, na najua wengi sana ambao wamesomea vyuo vikuu kama Moi, Nairobi, Kenyatta. Lakini wakati mwingine inabidi ndio watu watoke nje, na hutokea kwa sababu kadha. Moja ni mwanafunzi anapopata ufadhili, kwa mfano ufadhili wa DAAD au ufadhili wa shirika fulani ambalo lina masharti yake yanaelekeza kwamba mwanafunzi lazima asomee chuo kikuu fulani nje ya nchi, basi mwanafunzi kama huyo hana budi. Alafu kuna masomo mengine hata katika kiwango hicho ambayo hayatolewi katika vyuo vikuu vingi nchini. Kwa hivyo mwanafunzi atapata pengine nafasi kama hiyo katika chuo kikuu kama cha Massachusetts, basi inabidi achukue nafasi hiyo. Vile vile ni wahadhiri na malighafi pamoja na vifaa na maabara katika vyuo vyetu. Vyuo vingi ni vichanga na vinang'ang'ania pia kutoa mafunzo katika ngazi hiyo, na wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwa sababu pengine msimamizi ni mmoja. Hebu tuchukue mfano wa Kiswahili. Hivi sasa ni vyuo vikuu vingi vina masomo hayo, lakini havina wanafunzi kwa sababu walimu wale wachache, nafasi inapotokea mahali fulani wanakimbilia kule, wanaacha pengo. Kwa hivyo mtu anapotaka kukamilisha masomo yake kwa haraka, inabidi atafute chuo kikuu ambacho kitamwezesha kufanya hivyo, hata kama chuo hicho kitakuwa nje ya nchi. Lakini pia ni wanasema mgala muue na haki mpe, inategemea sifa pia za chuo. Baadhi ya vyuo vikuu kule nje vina sifa kubwa, na mtu anaposomea vyuo vikuu kama hiyo anahisi kwamba amepata masomo ambayo yanastahiki. Lakini nafikiri tunahitaji sisi wenyewe kutafuta mbinu za kuimarisha miundo mbinu katika shule zetu, katika vyuo vyetu, na kutafuta vifaa vinavyofaa kwa kufanya utafiti wa kiwango cha juu na pia kuweka mifuko ya kufadhili wanafunzi wanaosomea katika viwango hivi. Tukifanya hivyo, itakuwa ni vigumu kwa wanafunzi wetu, hasa wale ambao ni hodari sana, kwenda nchi za nje kwa urahisi. Na tunajua kwamba wengi wanapoenda kule hawarudi na inakuwa ni hasara mara mbili. Asante.
Naam. Bi Aida, hili suala la ufadhili liko vipi katika vyuo vikuu nchini Uganda? Wanafunzi wale werevu kwa mfano wanafadhiliwa kuendelea na masomo ya uzamili ikiwa alikuwa na ile shahada ya kwanza?
Na sijui katika muktadha gani, lakini ikiwa katika shahada ya kwanza mwanafunzi ambaye amepita vizuri kidato cha sita huwa anasoma kwa nini, serikali inamsomesha, anapata huo ufadhili wa malazi, tuition na kila kitu. Ikiwa vile vigezo vilivyoweka amevipata, anapata huo ufadhili. Akitaka kujiongezea, kama anaenda kufanya uzamili, inategemea pia ni kozi gani ambaye anafanya na ni wapi anaenda kufanyia na ni labda imetokea nafasi zipi. Mara nyingi huwa wakati mwingine hivi vyuo vinashirikiana na Wizara ya Elimu kutoa zile nafasi ambazo zinatoa ufadhili nje ya nchi ya Uganda, ikiwa kuna wanafunzi ambao wanataka labda tuseme India ama China, hata popote pale, kutegemea ufadhili umetokea wapi na wanahitaji wanafunzi wa kiwango kipi kwenda kusomea hizo kozi. Huo ufadhili ukitoka, ikiwa haujaenda kwenye chuo mahususi, huwa inapitia kwenye wizara, alafu wizara inatangazia vyuo kwamba kuna ufadhili fulani. Kwa mfano tuko na kama Aga Khan Foundation inaweza kutoa ufadhili, lakini iseme labda hizo kozi huyo mhusika hatazipata huku Uganda, labda hizo kozi zinafundishiwa Tanzania ama nchi yoyote ile, kutegemea wao wafadhili wenyewe ni wapi wanataka huyo mwanafunzi asomee. Lakini tu mwanafunzi ambaye amesoma tu na akatoka akaenda akapotea katika hali ya tafuta tafuta, ni vigumu wakati mwingine kumpatia ufadhili. Lakini wakibaki kwenye mazingira na uhusiano wa chuo na nafasi kama hizo zikitokea, huwa zinapewa. Ila tu tofauti ni kwamba masomo mengi yanayotoka na huo ufadhili ni masomo ya kisayansi. Sasa wale ambao wamechukua masomo ya humanities wakati mwingine ni vigumu kupata ufadhili. Fadhili zote ambazo zinatolewa utasikia ni sayansi, utasikia udaktari, kama vigezo kama hivyo. Watu ambao wamefanya humanities, social work, sijui nini, secretary, ni vigumu kupata ufadhili. Sasa unajikuta wanajitafutia wenyewe kwenda katika kozi za uzamili, ama sivyo ikiwa amepata mwajiri ambaye amesema labda ni kumuongezea katika masomo, ufadhili unakuja kwa namna hiyo, lakini huwa ni vigumu. Watu wanajaribu tu kujitafutia hali ya kufadhiliwa, na hata pia wakati mwingine ikiwa hata kama anahudumu kwa chuo pia kupata ufadhili ni vigumu, si rahisi, maanake ufadhili hautokei, na ukija labda unachukua tu baadhi ya wale wachache. Unaweza kusema kwamba tumetoa ufadhili na ufadhili ambao wametoa ni wametoa kwa watu wachache. Sasa wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Hivyo inaishia katika wale wahusika wenyewe kutafuta jinsi ama namna ya kwenda kujiongezea kimasomo, wenyewe wakitafuta ufadhili wao. Huwa inategemea hasa kozi ni ipi na nani anayekufadhili, huo ufadhili umetolewa wapi. Sio kila katika kila chuo.
Asante sana. Tumalize na Bwana Ndimbo. Hili suala la ufadhili liko vipi katika vyuo vikuu kule Dar es Salaam? Je, watu wanapomaliza wanapotakiwa kujiunga na chuo kikuu na wakose fedha, wanabakia ama serikali inatafuta njia yote kwamba yoyote aliyefuzu kuingia katika chuo kikuu lazima apate ufadhili wa namna fulani kutoka kwa serikali?
Unaweza kurudia swali?
Nasema hivi kwamba wanafunzi ambao wamefuzu, yani wamemaliza shule ya sekondari, wamefuzu kuingia chuo kikuu. Je, kuna wale ambao wanakosa kuingia chuo kikuu kwa sababu ya kukosa fedha? Na ikiwa hali iko hivyo, je, serikali inajitolea kuwafadhili wakati wanaingia katika chuo kikuu ama hali inakuwaje?
Asante. Kwa Tanzania kuna Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambayo yenyewe imejikita katika kuwasaidia wale Watanzania ambao wana nafasi ya kusoma vyuo vikuu lakini wanashindwa kujisomesha wenyewe kutokana na hali za kiuchumi. Kwa hiyo kinachofanyika, wanafunzi wanakopeshwa pesa kupitia katika bodi hiyo ya mikopo ya elimu ya juu, wanasoma na mpaka pale watakapomaliza, watakapoanza kufanya kazi, basi wataanza kurudisha pesa zile kidogo kidogo kupitia katika makato ya mishahara yao ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo bodi ya mikopo inachokifanya wakati wanafunzi wanaomba baada ya kupata nafasi, wanathibitisha kama ni kweli hawana uwezo kwa kupitia documents mbalimbali zikiwemo kama hana wazazi basi athibitishe kama yeye ni yatima, athibitishe kama uwezo wake wa kifedha kweli haupo hivyo, na pale inapothibitika iko sawa, basi serikali inamkopesha. Na bahati nzuri sana serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa mwaka huu amini kwa baada ya kuingia madarakani wameongeza kile kiwango cha pesa katika elimu, ambapo ikiwa ni pamoja na elimu ya juu. Kama nakumbuka katika mwaka uliopita kulikuwa kwa trilioni
Naam, naona kidogo kumekuwa na tatizo la mitambo kutoka Dar es Salaam kuhusiana na swala hilo, lakini tunashukuru Bwana Ndimbo, manake hoja yako imefika kwamba kuna shughuli ya kuwafadhili wanafunzi ambao hawajiwezi na kuna bodi ambayo inatoa fedha hizo. Labda kumalizia kwa dakika moja maneno yako ya mwisho, Daktari Juma.
Langu nataka kusema tukiangalia hali ya masomo katika dunia na katika Afrika, mambo yanaenda mbio, hasa mambo ya teknolojia, mambo ya ICT, na pia tunaona ya kwamba kama tunataka kupeleka nchi zetu katika hali tofauti ile ya industrialized nation, tuna zile courses ambazo tutazingatia. Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba tukifanya kazi private sector, serikali na watu wengine, tuangalie ni kitu gani itatupeleka mbele, kwa sababu tuko na maono ambayo tunataka kama Vision 2030 tupeleke hii nchi ikuwe industrialized. So inahitaji vyuo zote ziwe za university, ziwe za diploma na certificate na serikali ile mikakati ambayo wanaweka, tuangalie kama tutajenga ile human resource ambaye itatupeleka bahali ambayo tunataka kwenda. Na nafikiri tukiweka vichwa zetu pamoja katika Kenya, saa hii tuko, nafikiri we've done very well, na nafikiri ya kwamba tukiendelea kujadiliana na kusafisha na kuongeza maarifa tutafika huko.
Naam, asante sana. Tumekuwa tunajadili swala zima la elimu ya juu katika nchi za Afrika na tumejadili kwa kina na uketo kuhusiana na masuala kadha ambayo yameibuka kama ufadhili wa wanafunzi werevu katika vyuo vikuu, namna ya kozi mbalimbali ambazo zinashughulikiwa katika vyuo vikuu mbalimbali vya umma na vya kibinafsi. Hapa Nairobi tumekuwa na Dr. Juma Mukhwana ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile amewahi katika ile tume ya elimu ya vyuo vikuu kule Bungoma. Tumekuwa na naibu chansela wa chuo kikuu cha Kibabii, Profesa Isaac Odeo Ipara. Na nchini Uganda, manake keki Afrika Mashariki watu wote tunakula, tumekuwa na Bi Aida Mutenyo, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo, na kule Tanzania tumekuwa na Bwana Reuben Ndimbo ambaye anafundisha katika chuo kishirikishi cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana katika kuchangia kwenyu ama mchango wenyu katika kipindi hiki cha siasa za kanda. Kipindi cha siasa za kanda kitakujia tena wikendi ijayo, yani siku ya Jumapili. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimeandaliwa na Francis Mtalaki akiwa katika pwani ya Kenya.